Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Huu wimbo sisi katika madhehebu yetu tunaimba kwa tunapoweka watu katika nafasi za uongozi, tunasema ni wimbo wa kuwasimika watu. Lakini sisi anayofanya kazi ya kisiasa ni kazi kubwa zaidi, kwa sababu hizi kazi zingine zina jambo moja, lakini mwanasiasa akisimama vizuri anaiponya nchi. Kule Ukraine na Urusi, yale matatizo makubwa hajasababishwa na maaskofu wala na mashehe, yamesababishwa na misuguano ya kisiasa. Kwa mwanasiasa ni mtumishi wa Mungu. Sema amina.
Amina.
Mwanasiasa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunapowaona hawa watu tunaona kama watumishi wa Mungu, na ndio maana hata Mungu alikuwa anawaita wale viongozi wale wafalme watumishi wake. Kwa tutaimba huu wimbo Bwana uliyewaita, tuvumilie. Nadhani tunaufahamu wale wengine, lakini kama hujaufahamu itikia tu Bwana uliyewaita, alafu watakatifu wako. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga walinde kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wakosa na waliopotea. Wokovu wake Bwana aliyewafilia.
Lijue tu pena roho yako hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Karibu mchungaji tukupase.
Asante. Tuombe. Uinuliwe Mungu wetu mtakatifu, Mungu unayetupenda na Mungu unayetujali, unayetulinda kila kunapoitwa leo. Tunakushukuru mtakatifu uliye hai, ambaye wewe ni Mungu, ilikupendeza Mungu mtakatifu ya kumuumba mwanadamu kwa mfano wako. Umemuumba mwanadamu akiwepo hapa duniani kwa mfano wako, mfalme wa wafalme, ili aiwakilishe kazi yako ambayo inafanana na mfano wako, Mungu mtakatifu. Sante kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao umewaita kwa kila sehemu. Umewaita kwa kila mtu kwa jina lake na umemuita kila mtu kwa nafasi yake, mfalme wa wafalme, kwa ajili ya kuiponya nchi, ili nchi isimame kwenye sura yako ambao umeiumba, mfalme wa wafalme. Umeita watumishi mbalimbali, wengine wamesimama katika kanisa ili kanisa lisimame kwenye mfano wako. Ni katika damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, iliyemwagika pale msalabani kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kutupa haki, kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu wetu. Sante kwa ajili ya yote ambayo yanatokea, mfalme wa wafalme. Yawe mazuri tunashukuru, yawe mabaya tunashukuru, maana katika mabaya wewe ndo umepitia katika yaliyo magumu, mfalme wa wafalme. Ndipo uliposema ya kwamba nitakaye mimi ajikane mwenyewe, kisha ubebe msalaba anifuate. Baba mtakatifu, kwa mapito tunayopitia katika nchi, katika dunia, katika kanisa, ni sehemu ya kujikubali na kujikataa kwa ajili ya kubeba msalaba uliotuambia kwamba tuubebe. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamebeba msalaba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ambao wameubeba msalaba kwa ajili ya kanisa, ambao wameubeba msalaba katika sekta mbalimbali. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mungu ambaye hujatuacha tukaangamia. Tunakushukuru Mungu ambao unatutetea kila kunapoitwa leo, mfalme wa wafalme. Nasi tunapouona ushindi wako, mwamba wa uzima unaonekana, nasi tunalitukuza jina lako na kulishangilia na kusema asante Mungu, maana yote tunayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba mtakatifu, pokea sifa, heshima na utukufu, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani
kama yanavyotimizwa huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliokosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtumikia, mnaomtegemea na kumngojea yeye. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Naomba tuketi mwage kwa